And earth, do you believe?
Yes, I believe.
I believe in Jesus Christ, do you believe?
Yes, I believe.
Everlasting Son of God, do you believe?
Yes, I believe. Oh, yes, I believe in the Father and the Son and the Holy Spirit. Yes, I believe. Oh, yes, I believe in the Father and the Son and the Holy Spirit. Yes, I believe.
Equal in the Father's power, do you believe?
Yes, I believe.
And through him all things were made, do you believe?
Yes, I believe.
He it was who saved us all, do you believe?
Yes, I believe.
From heaven he came to earth.
Karibuni tena tunapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu siku ya leo, tukiomba kwa njia ya kipekee kwa ajili ya familia zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako kwa ajili ya familia zetu, tukiwa tunawakilisha familia mbalimbali na hata zile ambazo hazijawakilishwa asubuhi ya leo. Baba mwema, tunaomba baraka na ulinzi wako katika familia zetu. Tunajua ni familia ambazo zina manyonge mbalimbali, lakini kwa huruma yako na upendo wako tunakuomba upate kuwa pamoja na familia zetu, upate kuzilinda na kuzijalia baraka tunazotafuta katika maisha yetu ya kila siku. Jinsi ulivyotuchagulia familia ya Nazareti iwe familia kielelezo na mfano wa familia zote. Baba, tunakuomba utujalie neema na baraka ili nasi pia tuweze kuiga mfano wa familia hiyo takatifu ya Nazareti. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo katika mada yetu tutasoma Injili ya Luka mlango wa 15 aya ya 22 na kuendelea. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Neno la Bwana. Somo hili ni sehemu tu ya hadithi ile ya mwana mpotevu ama ya baba mwenye huruma. Nimechukua sehemu hii ili tupate kutafakari katika familia zetu, hasa familia zetu za kileo, familia za kisasa. Naona katika maisha yetu ya familia, takriban kila familia ina mmoja kati ya watoto ambaye kwa njia moja ama nyingine hakubaliki ndani ya ile familia. Huenda ikawa ana kasoro ya maumbile, huenda ikawa ana tabia zisizoeleweka kiasi cha kwamba wana familia na hasa zaidi wazazi wanamuona yule mtoto kana kwamba ni kero katika familia. Analeta aibu katika familia, analeta laana, anaonekana kama laana katika familia. Na mara nyingi huwa wazazi ama ndugu tunasikia uchungu sana tunapohusishwa na watu kama hawa, ambao wako katika familia zetu. Kwa mfano, familia ambayo ina mtoto ambaye hana nidhamu njema, mara kwa mara anashikwa, anapelekwa gerezani, anafungwa kwa muda, na hiyo hutia uchungu sana wazazi, na hasa wazazi ambao wanajitahidi kuishi maisha ya imani. Hawana sura mbele ya jamii, hawana sura katika maisha ya pale mtaani. Kila wakati jambo linapotendeka linahusishwa na mtoto wa familia. Katika familia zetu zingine kuna watoto ambao wamezaliwa wakiwa na kasoro za maumbile, na mara nyingi watoto kama hawa huwa wanafichwa wasionekane katika mtaa ama katika jamii. Watoto hawa tunapowaficha, tunawakataa mbele ya watu, kwamba wanapoonekana katika familia zetu tunaona kana kwamba ni laana ndani ya familia zetu, na hivyo basi kuwatenga ili wasionekane, wasihesabike kwamba ni watoto wa familia zetu. Mfano wa kifungu hiki nilichotangulia kukisoma, mtoto mpotevu anaporudi kwa baba yake, baba yake anampokea upya na anamwandalia karamu, karamu ambayo ilifana sana. Kumbe katika familia zetu tunapowakaribisha upya wale ambao wamekuwa wakihesabiwa kama wapotevu katika maisha ya jamii, wale ambao wamekuwa wakihesabiwa kama wakora katika maisha ya jamii, wale ambao wamekuwa wakihesabiwa kama wachafu kupitia kwa desturi zao mbaya, lakini ni watoto wetu wanaotoka katika familia zetu. Kumbe Mwenyezi Mungu anatujalia baraka mpya katika familia zetu. Mungu anatusimamisha na anatuonyesha wema wake, na tunaishi wema wake kupitia kwa kuwakubali upya ndugu zetu ambao hata pengine jamii imewakataa. Wale ambao wanaonekana kwamba wana kasoro za kimaumbile, kumbe Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi tunapowakubali na kuwalea kama wana wa familia zetu. Tunapokuja mbele zake Mwenyezi Mungu, hebu tujitafakari mimi na wewe. Huenda ikawa katika familia zetu pia zimekumbwa na msukosuko wa utengano kwa sababu ya watoto ambao tumewatenga aidha kwa tabia zao ama kwa sababu ya kasoro za kimaumbile. Jambo hili huleta mtafaruku, hata ukosefu wa upendo huingia katika familia kwa sababu ya watoto wetu, kwa sababu ya wenzetu ambao tuko nao katika familia wakiwa na kasoro za kimaumbile ama kasoro za kitabia. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako siku hii ya leo tukikushukuru kwa wema wako na kwa ulinzi ambao unatujalia. Tunakushukuru kwa afya njema ambazo unatupa siku baada ya siku. Tunakuomba kwa mara nyingi ambapo tumeshindwa kuishi upendo wetu katika familia zetu na hata kuwatenga wale wote ambao jamii inawatenga kwa sababu ya tabia zao potofu. Baba mwema, tunakuomba utujalie msamaha wako na huruma yako ili tuwapokee na kuwakaribisha upya ndani ya jamii zetu. Nenda ukawalinde hata wale wote ambao wako katika sehemu mbalimbali za kurekebisha tabia. Baba mwema, nenda ukawajaze hekima yako ili watambue wema wako na watambue kwamba hata wao pia ni kiungo muhimu katika jamii. Wanapoendelea kurekebishwa, Baba mwema, wapokee yale yote wanayofundishwa na yale yote ambayo wanaelekezwa, ili siku moja wapate kutambua upendo wako na wajiunge na familia zetu ili tuishi kwa amani na furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni kwa Rozari ya Huruma ya Mungu, ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
E Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa moyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu ni mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia,
na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu,
akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu,
roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
tunakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu,
roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu,
roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. E Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho, na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi ututazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishie na kutawala nawe na Roho Mtakatifu kwa pamoja mkituonyesha huruma daima na milele. Amina. E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu,
Na kutumainia.
E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, E damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya Shetani.
Na kutumainia. Na kutumainia.
Mungu amtiishe, tunaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu waangushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani ili kuzipoteza roho za watu.
wanaozunguka duniani ili kuzipoteza roho za watu. Amina.
Amina. Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu.
Utuombee,
Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu.
utuombee,
Mtakatifu Yakobo, msimamizi wa parokia yetu.
utuombee.
Kwa jina la Baba.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni nyote kwa misa yetu ya leo ambaye ni kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface, askofu na shahidi. So leo pia tukumbuke nini askofu wetu marehemu Boniface pia katika misa hii. Boniface alikuwa askofu pia na alikuwa mtume ya Majerumani. Yeye aliongoza kanisa mpaka aliuawa katika nchi ya Germany. Pia tuombea mafamilia yetu yote katika misa hii ili Mungu atubariki na watoto wetu wote. Na kuangamia Mungu Mwenyezi. Mawazo, maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa dhambi, nimekosa sana. Maana naomba tohara ya Maria Bikira Maria, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunaomba Mtakatifu Bonifasi shahidi awe mwombezi wetu kwako, na ile amani aliyofundisha kwa kinywa na kuthibitisha kwa damu yake, tushike imara imani hiyo na kuiungama katika maisha yetu. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Paulo alisema akijitetea, "E Mfalme wa Agripa, sikukataa kulitii tokeo la mbinguni, bali niliwatangazia kwanza wakazi wa Damasko, alafu wa Yerusalemu na katika nchi yote ya Yudea na watu wa mataifa, watubu na kumwelekea Mungu. Pia wafanye matendo yanayotakiwa kwa watu waliomwongokea Mungu. Kwa sababu ya mambo hayo, Wayahudi walinikamata hekaluni wakajaribu kuniua. Lakini nimejaliwa msaada wa Mungu mpaka siku ya leo. Kwa hiyo natoa ushuhuda kwa udhabiti mbele ya wadogo na wakubwa. Sisemi neno ila waliosema manabii na Musa kuhusu mambo yajayo, yaani Masia atateswa na tena atakuwa wa kwanza kufufuka katika wafu, naye atawatangazia mwanga Wayahudi na watu wa mataifa. Neno la Mungu. Zaburi 117. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu alivyoandikwa na Luka. Wakati ule kulitokea ubishi kati ya mitume kuhusu ni nani wao aliye mkuu. Yesu akawaambia, wafalme wa mataifa hupiga ubwana juu ya raia wao, na wenye mamlaka kwao huitwa wafadhili. Lakini ninyi sivyo, bali aliye mkubwa wenu awe kama mdogo wenu, na kiongozi awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa, yeye akae mezani ama yeye atumikiaye? Si yeye akae mezani? Lakini mimi nipo hapa miongoni mwenu kama mwenye kutumikia. Ninyi imedumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami ninawakabidhi ninyi ufalme, kama Baba yangu alivyonikabidhi mimi, huku mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo tunaona ya kwamba Yesu anatufundisha ya kwamba juu ya umuhimu ya unyenyekevu, kwa sababu mitume walitaka kupewa nini viti kubwa na mamlaka, lakini Yesu alisema ya kwamba kweli wanaitwa kuwa watumishi, na viongozi wote ni lazima wawe watumishi. Lakini hata hiyo ni muhimu sana hata katika mafamilia yetu. Wakati tunafundisha watoto wetu, tuwafundishe wawe wenyekevu. Na wenyekevu inamaanisha ya kwamba wanadamu wanakumbuka ya kwamba ni wanadamu tu na Mungu ni Mungu, na kila kitu ambacho tunapokea hapa duniani ni paji la Mungu. Kama tunafundisha watoto wetu ya kwamba kweli kuanzia na uhai na chakula na mavazi na yote ambao wanatumia, ambao wanapokea katika maisha yao ya nyumbani ni zawadi ya Mungu, watakuwa watoto wenyekevu sana. Watakumbuka ya kwamba kweli Mungu ametubariki na sisi kazi yetu ni kupeana tena, kutumia kila kitu kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tukifundisha watoto wetu umuhimu ya ukarimu, watakuwa wakarimu. Watoto wakipewa kitu waambiwa ya kwamba wagawa na siblings yao na marafiki yao. Na pia kama watoto wanajua umuhimu ya ukarimu, hata katika uzee wetu watatukumbuka. Lakini tukiona ya kwamba watoto wanaanza tabia mbaya ya ubinafsi, basi hata katika uzee wetu watatusahau. So tukumbuke ya kwamba tufundisha watoto wetu ya kwamba kila kitu ni zawadi ya Mungu. Wamshukuru Mungu kila wakati, watembea kwa unyenyekevu, waone ya kwamba kweli Mungu ametubariki, na tukipewa kitu tugawa na marafiki yetu, tusisahau wengine ambao hawana kitu. Watoto wakijua values kama haya wataishi vizuri, wataishi na shukrani kwa Mungu, shukrani kwa wazazi yao. Hata wazazi wakati wamefika wakati ya uzee, watoto watawakumbuka, hawatawacha kwa matatizo yote, kwa sababu Wamefundishwa kutoka Mwanza umuhimu ya ukarimu na shukrani na nyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba, upokee sadaka, sadaka safi isiyo na doa, ni sadaka yake mwanao mpenzi, uliyependezwa naye. Ni ajabu ya sadaka hii, kate kugeuka mwili wake Yesu, na divai kugeuka damu yake. E Mungu Baba, upokee sadaka, sadaka safi isiyo na doa, ni sadaka yake mwanao mpenzi, uliyependezwa naye. E Mungu Baba, upokee sadaka, sadaka safi isiyo na doa, ni sadaka yake mwanao mpenzi, uliyependezwa naye.
Asalini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Bwana Mungu Mwenyezi. E Bwana, sisi tunayotumainia wema wako, tumekusanyika mbele ya madhabahu yako matakatifu pamoja na dhabihu zetu. Ututakase kwa neema yako na kwa sadaka hii tunayokutolea. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni moyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndani yake ulipenda kukamilisha vitu vyote, ukatujalia sisi zote kushiriki utajiri wake. Ingawa yeye alikuwa Mungu, alijishusha mwenyewe, akaleta amani duniani kwa damu yake msalabani. Kwa sababu hiyo ametukuzwa zaidi za vitu vyote, akawapatia wokovu wa milele wote wanaomsadiki na kumfuata. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni na tuimbe wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akishukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Tweni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe, akishukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Tweni mle wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi."
Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwako mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunayeshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ili sali aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwako mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usisitazame dhambi zetu, ili tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Hiki unishibishe Bwana, ninakutamani Mwokozi wangu Bwana, kwa chakula hiki unishibishe. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Uwe mwamba wangu na nguvu yangu Bwana, kwa kinywaji hiki niimarishe. Bwana, uwe mwamba wangu na nguvu yangu Bwana, kwa kinywaji hiki niimarishe. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Umekuja kwangu na kushukuru Bwana, wewe ndiwe Mungu Mwokozi wangu. Bwana, umekuja kwangu na kushukuru Bwana, wewe ndiwe Mungu Mwokozi wangu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu. Mwili wako Yesu chakula cha roho zetu, damu yako Yesu kinywaji cha roho zetu.
Sala Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo.
E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako ulisikie neno langu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba Roho wako atuongoze sisi wanaotulisha mwili na damu ya mwanao, nasi tukukiri si kwa maneno au ulimi tu, bali kwa matendo na kweli, tupate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twendeni na amani. Siku njema.